Akiwa upande wetu, nani anaweza akatushinda? Hakuna. When God is on our side, who can be against us? When God is on our side, who can be against us? Nobody can be against our lives. That is why I'm telling you tonight, this revival, that Jesus is our rest. Yesu ndiye pumziko ya maisha yetu. Yesu ndiye pumziko ya mambo yale tunayafanya. Tukimuita Bwana Yesu, Yesu anaitika, anatuambia ninajua yale ninawawazia. Jeremiah 29:11. Ninajua yale ninawawazia. Bible says, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi. Ninajua mawazo ninawawazia ninyi, asema hivyo Bwana. Ninajua mawazo ninawawazia ninyi. Hiyo ni Jeremiah 29:11. For I know the thoughts I have towards you. For I know the thoughts I have towards you. For I know that is God speaking. And God was speaking to a prophet Jeremiah. He was telling Jeremiah, I know thoughts that I have towards you. Praise the name of the living God.
Amen.
Then B inasema, says the Lord, asema Bwana, the thoughts of peace but not for evil. Ni mawazo ya amani wala si ya mabaya. Thoughts of peace but not for evil. The thoughts that I have towards you, it is thoughts of peace but not for evil. Ya kwamba Mungu anatuwazia mawazo yenye amani teletele. Anatuwazia mawazo ya kusonga mbele. Unajua kitu kimoja niligundua, mwanadamu ambaye hakutaki, hataki uendelee, ndiye atakuwazia mabaya. Akiona umepata kazi, atajaribu juu chini, vile utafutwa kazi, vile kazi yako italeta shida, mpaka anatafuta mbinu yote, ama awapitanishe na bosi yako, mupitane na bosi yako ukose kwenda ile kazi, ama bosi akwambie Monday usikuje, nitakupigia simu. Kumbe si bosi, kuna mtu amekuendea kichini chini, hataki wewe uendelee. Lakini nakwambia Yesu wetu ndiye pumziko yetu ya karibu, na anajua mawazo anatuwazia. Bwana anatuwazia mawazo ati ya amani. Peace ni amani, you know. Hallelujah. Sio kama unanielewa? Yaani amani, peace. Mungu anatuwazia mawazo ya amani. Na hapo kuna kitu nimeelewa hata usiku masaa kama haya, ya kwamba wakati unaonanga ndoa inakosa amani, inamaanisha kana kwamba Mungu hayuko katika ile ndoa, kwa sababu yule muovu shetani anatumia maajenti wake ile ndoa ikae maisha ya mateso. Kama ni mume na mke, Wanavurugana usiku, wanavurugana asubuhi. Mzee akienda kazini, wametetanisha na bibi yake. Mara akitoka kazini na bibi yake hayuko kwa nyumba, ameenda, anafika saa 3, wanaanza kuwa ni watu hawanapitana, yaani ni kama brother na brother ako kwa nyumba na hawapatani. Maana mume na mke wanastahili kuwa kitu kimoja, na hata wakati watu wanashikanishwa ile ndoa, although sijui kana kwamba watu wengi hawajashikanishwa ndoa na mareverend na makasisi, wengi hujishikanisha. Bwana Yesu asifiwe. Na tatizo inakuwanga pale, watu wengi wanajishikanishaga ndoa, wanajijasia, wanajivalisha vile manguo, wanajijasia wenyewe, wanasema twende, twende, ninakupenda leo, nakupenda, uwe mume wangu ama mke wangu, na sitwende nyumbani. Anaingia pale kwa hoteli, ananunua soda ile hafu lita ama lita yote, au hujai kununuliwa hiyo lita yote, alafu unanunuliwa chips na kuku, unakula, unasema kweli mzee ako hapa, nimehangaika nimepata mzee. Kumbe amekuita kwa chakula, amekurushia chakula, amekurushia mahindi kama kuku. Kuna watu hurushiwa mahindi kama kuku, wanakamatwa na yale mahindi, lakini ile ndoa si ndoa kwa sababu haina amani. Haujapanga na yeye, haujamwambia nipee muda nianze kufikiria, nianze kuwaza ya kwamba nikuje nikuletee habari njema. For example, kama mimi wakati nilioa na nataka niweke watu katika misingi, hauwezi ukatoka. Nilienda Sheria House. Sheria House iko Nairobi pale CBD, Nairobi Center. Nilipoenda CBD pale Sheria House nikapewa 21 days na nikapewa barua ya kuwa na harusi. Sijaisahau, nakumbuka tu 2010, ilikuwa ni mwaka wa 2010 I think. Bwana Yesu apewe sifa. Na nilipokwetoka nikaenda, tulikuwa na maikopo besi kopo. Yule pastor alikuwa pastor tu, mwanamke wake akanisaidia, akatufanya counseling, akatueleza, akatuambia ndoa inakuanga na mashida. Mnaweza mkalala njaa leo, lakini kesho mnashiba. Na ndoa ni kuvumiliana. Ndoa si kwa sababu umekosa chakula unafukuza mke, si kwa sababu umekosa wewe kusafishiwa maji unagombana na bibi yako, namwambia wewe ni mjinga. Amekuwa mjinga na ulimuita sweetheart. Sema amen. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu watu wamekaa maisha ya mahangaiko, maisha ya mateso, maisha ya malumbano. Na nimekuwa nikiongea hata wakati ya so, nimekuwa nikihubiria online. Online nakutanana na watu wengi wananiambia shida ya ndoa, shida ya ndoa, kwa ndoa sina amani, tumeachana na mzee, relationship yangu iko na shida, nachumbiwa na jamaa, jamaa amenikataa, sasa ameanza akanakosa kuchukua simu zangu. Yaani ikawa ni maisha ya mateso na maisha ya madharau na maisha ya kilio. Na ndoa hii sitaishi maisha haya mpaka lini? Mpaka lini maisha yako yatakaa maisha ya mateso? Na mimi nasemanga wale ambao wameoa, na wewe ulioa na ngisa. Unajua ngisa? Ngisa huko kwetu nasemanga ukioa kwa ngisa, yaani wosie kwetu eneo tu saa 6 wa musembia andu matene. Ulikimbiza msichana wa watu usiku saa 6, wakiamuka asubuhi, Josephine